Leo insha Allahu taala tutasoma majambo mawili. Kwanza, vile anavyoviacha, yani marehemu azikwe na kitu gani, lakini na kumuosha marehemu na vile vyote vinavyohusiana na kumuosha, kuna kauli gani, madhhabu kadha kadha. Haya ndiyo tutakayoeleza hivi leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhuququl mutaalliqatu bitarika, haki zinazofungamana na mali aliyoiacha marehemu. Mtu anapofariki kuna mali anaziacha. Sasa mali zile zinatumika kwenye nini? Au ndio sisi watoto tukimbilie kugombania mirathi? Haya ndiyo tutakayoeleza kwa muhtasari ili tupate kuelewa dini yetu nini imetufundisha kuhusu haya. Yubda'u min tarikati almayyiti bimu'unati tajhizihi, itaanzwa kwenye mali aliyoiacha marehemu kutumiwa katika matumizi ya kumwandaa marehemu ili azikwe. Sheria ya Kiislamu inavyotaka na ilivyotufundisha, mtu anapofariki mali yake aliyoiacha ndiyo itakayotumiwa kufanyia maandalizi ya mazishi yake. Min taghsilin wa takfini, kumuosha. Kama waoshaji watahitaji kulipwa, basi pesa itakayotolewa kuwalipa hawa ni pesa yake marehemu na si inayotoka kwenye kidaftari au kwenye sahani. Waislamu tunaelewana? Lakini au nasema peke yangu? Mali aliyoiacha marehemu itaanza kutumiwa kuanza kumwandaa yeye mwenyewe marehemu katika kumuosha, watakfinin, na kumvisha sanda. Pesa itakayochukuliwa kwenda kununulia sanda ya marehemu sio itoke kwenye visahani au kwenye kidaftari zile wanazokusanya watu, la, itoke kwenye mali aliyoiacha mwenyewe marehemu. Wahafri lilqabri, lakini pia gharama za kuchimba kaburi, na kama eneo la kaburi ni linauzwa, ndio uzike, ndio uchimbe kaburi, pesa zile zote zitoke kwenye mali ya marehemu. Wayuqaddamu inda alhanabila, matumizi haya na bajeti hii ya kumhudumia marehemu inapewa kipaumbele kwanza katika madhhabu Imam Ahmad bin Hanbali ala ghairihi min alhuquqi, kuliko haki zengine za mali aliyoiacha marehemu. Ni tofauti kabisa na sisi tunavyofanya. Sisi pesa ya sanda tunachangisha shilingi 1000 moja, 2000 mbili, ndo zinaenda kulipa sanda. Ni makosa. Pesa ya kuoshea maiti inachangishwa zile done, ndo inaenda kulipa waoshaji maiti. Makosa. Na pesa ya kuchimbia kaburi na eneo lile kama linalipwa inatoka kwenye ile done. Makosa. Itakiwavyo kama marehemu ameacha mali, mali ile ianze kutumiwa kwa bila israfu katika kumwandaa yeye mwenyewe maandalizi ya kuzikwa, kuoshwa, kuzikwa. Na hata shekhe atakayemswalia, kama nyinyi hamjui kumswalia, atataka kulipwa, alipwe kutoka katika mali aliyoiacha mwenyewe marehemu. Ikiwa marehemu hana kitu, tutaenda wapi? Tutakwenda katika hatua ya pili, wale ndugu ambao huyu marehemu angekuwa anayo mali, walikuwa na haki ya kumrithi, ndio wataotoa gharama ya kumzika marehemu huyu. Ikiwa Ndugu hawa hawana kitu, tutakwenda kwa ndugu wale ambao ni dhul arham, ni ndugu ambao hawarithi moja kwa moja, iwapo kama kuna warithini waliotajwa katika Qur'an, wanaitwa dhul arham, kama vile wajomba, washangazi, sijui nani nani, watu kama hao. Hawa tutawaambia jamani, sisi tumefiwa kweli, tuko karibu zaidi na marehemu kuliko nyinyi, hatuna kitu. Watatoa gharama za mazishi hawa. Hawana hawa, ndio tunakwenda sasa kwa Waislamu, zile daftari na visahani ndio vitatumika kumzika, kununulia sanda, kununulia hivi na hivi na hivi. Lakini sisi tunafanya la mwisho mwanzo na la mwanzo tunalifanya mwisho, si sawa? Mnatuelewa Waislamu tunasema namna gani? Na haya si mawazo yangu wala si fikra zangu, hii ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fala talumuni, usinilaumu, huu ndio Uislamu. Haya, haki ya pili ya mali hizo, alhuququl mutaalliqatu biaini tarika, ni haki zilizofungamana na dhati ya mali iliyoachwa na marehemu. Kadainin, kama vile madeni anadaiwa marehemu, zitolewe kwanza walipohusika. Muqaddamatun inda al-a'immati thalatha. Hili la kulipa madeni ambayo marehemu anadaiwa linapewa kipaumbele na maimamu watatu, ukimtoa alimamu Ahmad ibn Hanbali, hawa wengine alimamu Shafi'i walimamu Malik walimamu Abi Hanifa, wao wanasema mtu kafariki kaacha madeni, kabla ya kuanza kununua sanda na kumosha, kwanza tulipe madeni ya huyu tulipotoka kwenye pesa zake. Sasa zikiisha hizi pesa alizoziacha, tutamwandana nini? Zikiisha hizi mali alizoziacha kwa kulipa madeni, wale walikuwa na haki ya kumrithi watatoa wamzike. Tunaelewana Waislamu? Maimamu watatu wamekwenda kwa sura hii, lakini alimamu Ahmad yeye anasema tumwandae kwanza marehemu ili ajionee mali aliyokuwa anaichuma katika dunia hii ilikuwa na uhalali kiasi gani. Sasa jitizame Muislamu, wewe mwenyewe biashara unafanya biashara ya kisawasawa, siku ya kuzikwa tunakuzika nayo hiyo mali hiyo. Kama unaiba, kama unauza gongo, unauza bangi, unauza madawa ya kulevya, unauza mirungi, unauza, tutakuzika na hiyo. Si mnanielewa? Wajua haki lazima isemwe, tusiseme vyengine. Ma kana ala mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haruhusiwi Muislamu maelekezo yanapotolewa na Mungu na Mtume kuwa na khiari, nitatekeleza usitekeleze, huruhusiwi. Haya maelekezo si yangu, maelekezo ndio dini. Sasa yakikufika ndio wewe karekebishe mpango wako. Usitoke huko ukaniwekea hasira na chuki kuniwekea mimi, ndo dini. Tunaelewana sijui? Haya, kwa hivyo haki nyingine inayohusiana na mali ya marehemu, almutaalliqatu bitarika fi dhimmati almayyit, ni mali ino huquq almutaalliqa, haki zilizofungamana na marehemu kwenye mali aliyoiacha, fi dhimmati almayyit, iliyo katika dhima ya marehemu, watakunu lillahi, na haki hizo zitakuwa ni za Mwenyezi Mungu, kalhaji wa zaka, kama vile hija, zaka. Huyu mtu aliyokufa alikuwa amefikia mali alionayo ya kwenda hija, hajaenda. Allah. Huyu mtu alikuwa na mali anafanya biashara, alikuwa hatoi zaka. Kuna haki ya Mungu hapo. Kabla warithini, kabla ya chochote, zitolewe kwanza hizi zikae pembeni. Huu ndio Uislamu. Waislamu usijue hii ndio Qur'ani, sio Qur'ani nabaki kuisomea khitma na kuisomea ruqya tu. Qur'ani ndio hii. Sijui mnanielewa, lakini ninavyosema tunaelewana Waislamu. Kwa hivyo mtu kafariki, ni baba yako, alikwenda hija, ajenda, ameacha nyumba mbili tatu, uzeni sehemu ya ile mali yake, Itolewe fungu, apewe mtu aliyokwenda hija akamuhijie yule marehemu kabla ya nyinyi warithini hamjagawana. Hivi ndivyo sheria inavyotaka. Huyu alikuwa anafanya biashara, mali yake ilishafika kuanzia milioni 12 na kuendelea, huyu anawajibika zaka itolewe kabla ya warithini hawajachukua chochote. Kwanza zaka itolewe fungu, hii ni haki ya Mungu. Tunaelewana? Tutapokuja kufika katika mirathi insha Allah tutayafungua sana hayo. Baada ya hapo sasa ndiyo inafuata wasia kama alitoa, ndiyo inafuata mirathi. Alhiqul faraidha bi ahliha, wapeni wenye mafungu ya mirathi waliotajwa na Mwenyezi Mungu, wapeni mafungu yao. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha an-nisf wa li abawayhi likulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu faliummihi thuluth. Qur'ani hiyo, si mnanielewa Waislamu? Baada ya kueleza haki zinazofungamana na mali aliyoacha marehemu, kwamba mali hii inatakiwa ianze kumwandaa yeye, sanda yake, kuchimbwa kaburi kwake, kuoshwa kwake, kuswaliwa kwake, na hata wabebaji wa kumpeleka kaburini kama watasema tunataka gharama itolewe kwenye mali yake. Hivi ndivyo sheria ya Mwenyezi Mungu ilivyosema, na msiondoke mkanilaumu. Sasa tunaingia katika masala ya kumuosha.